Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo Mwenyezi Mungu ametuwafikisha kwa mara nyingine tena, tunaendelea na kisa chetu kile kinachoitwa HUZNI KHATMA YA NDOTO YANGU. HUZNI KHATMA YA NDOTO YANGU. Leo tunaendelea kuitazama sehemu ya 7 rasmi. Kama tunavyojua ni kisa ambacho kimebeba mafundisho mengi na mambo mengi ambayo watu wanajifunza kupitia katika kisa hiki, lakini watu wanaburudika pia kupitia katika kisa kama hiki. Inshallah, kabla hatujaendelea, ni kuombe wewe ambaye bado hujasubscribe mpaka sasa katika channel hii, tafadhali tumia muda wako sasa kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Lakini asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Tukwambie kwamba hutojitia kwa uwepo wako hapa, kwa sababu channel hii ina mambo mengi makubwa na mazuri ambayo watu wengi wanafaidika nayo. Dunia nzima hakuna kisa hiki popote isipokuwa ni hapa tu. Kwa hiyo tunashukuru kwa wale wote ambao kwamba tuko pamoja katika jambo kama hili. Leo tunaendelea kuangalia HUZNI KHATMA YA NDOTO YANGU katika sehemu ya 7, lakini kabla hatujaangalia rasmi sehemu ya 7, ni vyema tukajikumbusha katika sehemu iliyopita wapi tulikuwa tumeishia, ili tuweze kuendelea na kila mtu akiwa anajua nini kinachojiri baada ya pale tulipoishia. Tuliishia pale ambapo Bi Samia amegundua ukweli kwamba Zadi ni mtoto wake baada ya kuingia katika kabati maalum ambalo Bwana Kasim alisema kabati hili lisifunguliwe, lakini siku aliposahau funguo nyumbani, Bi Samia aliamua kuingia kabatini na kufungua. Alipofungua, wakati anapekura pekura na kuchakua chakua, akakuta kuna kadi ya kliniki ambayo imeandikwa Shaibu Ibn Shaibu. Na huyu Shaibu ni mtoto wake ambaye yeye ndiye alimtelekeza katika basi, akampatia mke wake mzee Kasim Bi Khadija. Bi Khadija alikuja kumlea mpaka alipofariki. Kwa hiyo Kasim akawa anatangaza yule ni mtoto wake wa kumzaa. Alipokuja kumuoa Bi Samia anakutana naye tayari Zad, yani Shaibu ambaye amebadilishwa jina anaitwa Zad, alikuwa tayari ameshapata umri fulani hivi. Kwa hivyo hakuwa na uelewa kwamba huyu ni mtoto wake. Kwa Samia akajikuta anakuja kuishi katika nyumba ambayo ndani kuna mtoto wake, lakini akawa anamtesa sana na manyanyaso makali sana. Mwisho wa siku alipokuja kugundua siri kwamba yule ni mtoto wake, nini kiliendelea? Sasa na tusonge mbele. Naam, Samia baada ya kugundua kwamba Zadi ni mtoto wake, alile ilimchanganya sana. Akamwambia Bwana Kasim kwamba huyu Zad ambaye wewe ulikuwa ukimlea hapa, mimi ndiye huyo mama ambaye nilimtelekeza na kumpatia mke wako bila ya kujua kwamba mtoto huyu namleta kwenye mikono yako. Jambo lile pia lilimfanya Bwana Kasim amuone Samia ni mwanamke mwenye ukatili sana, mwenye roho ngumu sana. Akamwambia, unawezaje kumfanya hivi mtoto? Unawezaje kuyafanya haya ambayo umeyafanya? Wewe ni mtu wa aina gani? Sio tu kutosheka na unyama uliofanya kumtelekeza mtoto, lakini uliishi na mtoto katika nyumba yako kama vile ni mtoto wa kambo, ukionyesha kwamba mtoto wa kambo hastahili kupewa malezi mazuri. Ona sasa umempoteza mwanao mwenyewe. Haya, niambie, Zad amepoteaje? Bwana Kasim anataka ukweli kuhusiana na Zad, namna gani amepotea. Hapakuwa na namna nyingine, Bi Samia alilazimika kueleza tu ukweli, maana sasa kila kitu kiko hadharani. Samia akamwambia Bwana Kasim ya kwamba mimi ndiye niliyemchukua Zad nikaenda kumtelekeza mahala, lakini sehemu niliyomtelekeza naijua. Sidhani kama tu tunaweza tukampata, kwa sababu sikuwa na contact yoyote wala mawasiliano yoyote na sehemu hiyo, kitu ambacho kilimfanya Bwana Kasim afikirie mara mbili mbili, mara tatu tatu. Akamwambia, mke wangu, imepita miezi kadhaa sasa, karibu miezi 6 mpaka 8. Huyu mtoto wewe toka uliposema amepotea, ungeniambia ukweli kwamba alikuwa maeneo gani, pengine tungempata. Si tunahangaika kumtafuta huku Mbezi na sehemu zingine, lakini kumbe mtoto umekwenda kumtelekezea Kigamboni. Sasa hapa ninachokwambia ni kitu kimoja tu, Tunatakiwa twende pale mahala ambapo wewe ulimtelekeza mtoto, tukajaribu kumuulizia pale, pengine tunaweza tukapata mawasiliano yoyote na tukajua mtoto alipo na akarudi kwenye mikono yetu. Pale pale Bi Samia pamoja na Mzee Kasim walitoka wakaelekea Kigamboni, pale mahala ambapo Samia alimtelekeza yule mtoto. Walipofika pale mahala, kwa bahati mbaya sana, ile hoteli ambao walikuwa wanakula walikuta imevunjwa na sasa limegeuzwa kuwa ni duka la nguo. Hata wale waliokuwa wakifanya hoteli pale hawapo tena. Kwa hivyo mkasa ule hakuna anayeujua pale. Wamejaribu kujielezea lakini hakuna aliyeujua pale. Mwisho wa siku wakasema labda mfike polisi ya Kigamboni, mufike katika hospitali hizi, muulizie, pengine mtoto amechukuliwa na mtu na yule mtu ameenda kujiripoti polisi, au mtoto kapata ajali na tatizo lolote, nendeni hospitali mkaulizie. Lakini kwa bahati iliyokuwa mbaya ama nzuri kwao, station posta wameenda, polisi wamekwenda, hakuna jawabu la mtoto. Wamekwenda hospitali zote za Kigamboni, hakuna jawabu lolote linalomhusu mtoto. Wakajua kwamba hapo wamemkosa mtoto. Waliporudi nyumbani, Samia akawa kila akikaa anapata mawazo kuhusu mtoto wake. Kila anachokifanya mawazo yanakuja kuhusu Zad. Samia akajikuta anapata maradhi, wakati mwingine ana stuck, anakuwa anatetemeka, alafu anakata kauli, anakuwa hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote. Wanaita haya ni maradhi ya kisaikolojia. Akimwaza sana Zad, yale maradhi yanapanda. Tunakumbuka maradhi haya ya mawazo ya stress yanaweza akampata mtu yeyote. Ukiwa na stress sana, mtu unaweza ukawa na mawazo sana kufikiria kitu fulani, ukapata maradhi maalum kabisa. Sasa na huyu Bi Samia akapata maradhi ambayo yalimfanya yeye, kuna kipindi anaweza kukaa mpaka masaa 3 au akakaa siku nzima asizungumze na mtu, ikawa anajifungia ndani tu, yeye ni mtu wa kulia, na hata ukimuongelesha hajibu. So hajibu kwa sababu hataki, hawezi kutoa sauti, kwa maana sauti inakata, kila kitu kinakata. Ni maradhi mabaya haya, yani ni tatizo juu ya tatizo. Wakati Mzee Kasim anawaza wapi atampata Zad, lakini pia akawa anawaza namna gani atamtibia mke wake ili aweze kupona maradhi ambayo ni mapya ameweza kuugua Bi Samia. Kwa nini? Kwa sababu ya mawazo ya kumfikiria Zad, kumbe ni mtoto wake. Anafikiria mateso aliyokuwa anampa, anafikiria mambo aliyomfanyia, anawaza na siku kukutana naye, na mbaya zaidi anafikiria kwamba yeye ndo kasababisha mtoto wake kuwa kipofu. Mambo haya yote akiwaza, Samia anajikuta anazidiwa na mawazo, anaanza kuingia katika maradhi ambayo yalimsumbua kwa muda mrefu sana. Hapakuwa na namna, matibabu ya kila namna yalifanyika kwa ajili ya Samia. Kila madaktari ambao walikutana nao, madaktari wengi walikuwa wanashindwa kumtibia Samia. Walienda hospitali mbalimbali, hospitali nyingi kabisa kwa ajili ya kwenda kufanya tiba mbalimbali. Lakini kwa upande wa mama yake Samia, kwa maana Bi Sabiha, sasa kule kijijini, yeye aliwaita watu mashehe mbalimbali na kuwaomba wamfanyie dua kwa sababu binti yake na mjukuu wake wana miaka mingi hajaonana nao toka alivyoondoka kijijini, hana taarifa yoyote, hakuna simu, hakuna ujumbe, hakuna barua. Hata yule binti ambaye kwamba alifuatana naye, binti wa mama Ibra, naye hali kadhalika haonekani wala hajajulikana alipo. Kwa bibi huyu alikuwa kila siku akikesha na dua na maombi mbalimbali, anabadilisha mashehe, anabadilisha walimu, anabadilisha kila namna, ili mradi tu aweze kufanya dua na kuhakikisha anampata mwanawe pamoja na mjukuu wake wakiwa wako salama kabisa, kitu ambacho kilimtia unyonge siku zote. Alikuwa anajisikia hana amani katika maisha yake. Lakini tukiangalia kwa upande wa Zadi sasa, Zadi yuko mikono salama kabisa. Mzee Saidi alimchukua Zadi, lakini kwa bahati njema Mzee Saidi alikuwa na binti yake ambaye akiitwa Nadia. Nadia alikuwa ni binti ambaye ni daktari, anafanya kazi katika hospitali moja ya Regency hapo Dar es Salaam. Alikuwa ni daktari bingwa sana, na yeye sana sana alikuwa ni specialist wa maradhi ya wakina mama na watoto, lakini pia alikuwa ni specialist wa maradhi ya kisaikolojia.
Huyu Nadia alikabidhiwa mtoto yule, akaambiwa tafadhali tukae naye, kaa kama ndugu yako, kwa sababu mzee Saidi anasema mimi katika maisha yangu nilikuwa na ndoto. Ndoto yangu nilikuwa natamani kupata mtoto wa kiume, lakini sikuweza kupata mtoto wa kiume, nilikupata wewe mwanangu Nadia, na sikubahatika kupata mtoto mwingine tena. Lakini nilipomkuta huyu mtoto pale anahangaika na hivyopewa stori yake, nikaona pengine hii ni zawadi pia kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mpenzi mfuatiliaji, hapa nataka ujifunze kitu tu kidogo. Angalia maisha yalivyo. Mke wake Kasim mwanzo wao walikuwa ni tasa kabisa. Yule mwanamke apate mtoto, akawa anawaza atapata wapi mtoto. Mungu akasababisha akalelewa Zadi katika nyumba ile. Lakini huyu Samia yeye alikuwa hana mpango na watoto. Alishasema nataka nifunge kabisa uzazi. Lakini Mungu alimpa mtoto kwa sababu ndoto yake ilikuwa watoto wake waje kumsaidia, lakini akalifanya alilolifanya. Mzee Saidi yeye ndoto yake ilikuwa ni kupata mtoto wa kiume, lakini Mungu alimpa mtoto wa kike, na baadaye Zad akasogezwa kwenye nyumba mzee Saidi kama vile kuwa ndio sehemu ya furaha ya mzee Saidi. Kwa wakati mwingine tunajifunza, unaweza pia ukaingia katika madhara makubwa, lakini madhara yale yakawa ni faida kwa watu wengine. Unaweza wewe ukawa unapata maisha magumu, lakini kumbe unapitia yale magumu kwa sababu ya faida ya watu wengine. Tujifunze kwa watu mbalimbali. Kwa mfano, leo daktari anaweza akaenda kusomea udaktari miaka 7, akasoma mambo magumu mazito ya kumtia hofu yeye mwenyewe, lakini hasomi kwa sababu ya nafsi yake, anasoma kwa sababu aje kusaidia watu wengine. Kwa hivyo kuna wakati pia tukubaliane na mitihani inayokuja kwenye maisha yetu, kwa sababu ile mitihani inaletwa ili tupate kusaidia wengine. Unaweza kana wewe ukawa unaumwa sana, madaktari kila wanaokutibia inashindikana, unatumia dawa nyingi sana, kumbe na wewe unatengenezwa kuja kuwa daktari, uwe na experience ya kumsaidia mgonjwa pindipo anapokuja na shida kama zako. Lakini inawezekana wewe ukawa unapita kwenye njaa kali, unapita kwenye maisha magumu, kumbe Mungu anakuandaa uje kuwa mfalme, uje kuwa mwenye pesa baadaye, ili usije ukawasahau kwenye ufalme wako wale watu wenye njaa kali. Haya mambo tunatakiwa tujifunze na tuyapitie. Tazama Zad, pamoja na kuwa alikuwa anapitia magumu wakati mwingine, lakini Zadi alikuwa zawadi kwa watu ambao walikuwa ni na dhiki, ilikuwa ni faraja kwao. Kwa mzee Saidi alimchukua Zadi kama faraja kwake, akamkutanisha na mwanaye Nadia ambaye tayari ulikuwa umri umeshachuchua kidogo. Nadia alikuwa na umri wa miaka kama 27, 28. Alikuwa ni daktari katika hospitali moja pale Regency, akiwa anafanya kazi zake katika hospitali hiyo. Mzee Saidi alipomchukua Zad akampeleka hospitali mbalimbali ili kujaribu kumfanyia matibabu aweze kupona maradhi yake. Lakini kwa bahati mbaya kila hospitali walianza na Regency yenyewe. Nadia alimkutanisha na maprofessional wa mambo ya macho, wakamtazama wakasema huyu macho yake hatujui tuyape tiba gani kwa sababu hatuoni kama yanaumwa chochote. Yani macho yake yanaonekana yako sawa tu. Tukisema tumchune tumfanyie operation toka tumemwongopea. Madaktari wengine wakasema labda ni maji yamejaa sana katika macho yake. Kila mmoja akawa anaeleza la kwake, lakini jawabu halipatikani. Ndipo Nadia siku moja akakaa na baba yake akamwambia, baba, mimi nadhani huyu Zad ili aweze kupona maradhi yake haya, kwa sababu sisi madaktari tumefanya juhudi zetu imeshindikana, nadhani ni muda wa kumtafuta shekhe au kuwatafuta walimu wamfanyie dua, kwa sababu sisi ni Waislamu, tutatafuta walimu wa Kiislamu wamfanyie dua huyu. Mzee Saidi akasema, mwanangu Nadia, huu ndio muda sasa sisi tunakwenda kuingia katika ushirikina. Unafikiri siku hizi wako mashekhe ambao wanaweza wakasaidia? Nadia akamwambia, kuna shekhe mmoja nakumbuka aliwahi kuletwa katika hospitali yetu pale Regency. Kuna wamama walikuwa wamelazwa pale. Alipokuja yule aliletwa na familia ya wale watu, alikuja kuwafanyia dua watu ambao sisi tumewatibia wakawa wanakaa tu pale hospitalini, hatuna cha kuwafanya. Lakini shekhe alipokuja pale, alipofanya dua, siku ya pili wale watu wakapata nguvu na wakaruhusiwa kurudi majumbani mwao. Mimi naona yule shekhe tumtafute ili aje kufanya dua hapa. Mzee Saidi akamuuliza, unamjua? Una taarifa zake? Una mawasiliano naye? Nadia akasema, bila shaka, mi baada ya kuona lile tukio alilofanya nilitamani sana kukutana na yule shekhe siku ambayo tunawaruhusu wale wagonjwa. Wale wagonjwa waliniletea yule shekhe Nilizungumza naye na namba zake za simu nikawa nimezichukua. Kwa hivyo labda tumpigie yeye aje atufanyie maombi, asa Mwenyezi Mungu anaweza akamfungua Zad na mambo yake akawa mazuri, kwa sababu Zad anatueleza mwenyewe alikuwa anaona, alipigwa tu na babake ndo aka katika hali kama hii. Kwa kama alikuwa anaona macho yameleta hitilafu tu, inawezekana tukamtibia na tukapata mafanikio mazuri. Kwa hivyo mzee Said na Nadia walikubaliana na wakamtafuta shekhe ili aweze kuja kufanya tiba mahala kama pale kwa ajili ya Zad, waone kama macho yake yanaweza yakafunguka. Naam, walikubaliana na Nadia akafanya mawasiliano kwa ajili ya kumtafuta shekhe wa kuja kumfanyia dua Zad ili mambo yaweze kukaa vizuri. Wakati mwingine mtu anaweza akawa anaumwa, lakini maradhi anayoumwa kila akienda mahospitalini haonekani anaumwa nini, na tiba anazofanyiwa zinakuwa tiba zile haziwezi kuwa na manufaa kwake. Lakini mkifanya maombi, yanaweza yale maombi yasimponye yule mtu, yanaweza yale maombi yasiondoe maradhi ya yule mtu, lakini maombi yakasababisha kujulikana huyu mtu anaumwa nini, yakaenda kufichua ikajulikana anaumwa nini. Kwa hiyo likarudi tatizo hospitalini, ikaonekana shida yake ni nini, na watu wa hospitali wakaweza kumsaidia wakati walishindwa kumsaidia. Kwa maombi yanaweza kufanya hivyo. Kuna mtu mwingine anaumwa kwenye kichwa chake anawekewa kitu kinaitwa balgham, kuzuia dawa isifike sehemu ile husika ya tatizo. Lakini panapofanyika maombi, ile balgham ni sumu ya kichawi, inakaa pembeni, na sasa akipewa dawa zinaweza zikafika sehemu husika. Kwa hivyo hapa Nadia hilo ndilo alilolifikiria. Nadia aliwasiliana na Sheikh. Ni nani? Tuachane na huyu Nadia sasa. Hebu turudi kwa upande wa kina Mzee Kasim pamoja na mke wake Bi Samia. Hali ni mbaya sana. Siku moja Bi Samia alikuja kutembelewa na shoga yake ambao alikuwa akimtuma pamoja Zadi kwenda kuuza vitu mbalimbali, akiitwa Hadia. Alipokuja yule shoga yake na kuweza kumtembelea, alifatana pamoja na mume wake. Walipofika pale, walimkuta siku hii kidogo Bi Samia yuko na nafuu. Kama tunavyojua, kama nilivyowaambia, siku nyingine Samia kauli inakata, siku nyingine Samia anakuwa na uwezo wa kuongea na kusikika na kucheka na kufurahi. Lakini likimtokezea hilo tatizo, anaweza akakaa mpaka masaa 3 mpaka siku 3 hawezi kuongea na mtu wala hatamani kukutana na mtu karibu. Walikuja kumtembelea katika nyumba yake ili kumpa pole na kujua namna gani wamefikia wapi kwa ajili ya kumtafuta Zadi, wamempata au la. Wakati wamekwenda pale, wakati wanahojiana namna Zadi alivyo, rafiki yake Bi Samia ambao ni Hadia akataka kujua historia ya Samia, ili kuwa kuwaje mpaka huyu mtoto akawa ni mtoto wake, kwa sababu histori alimpa mume wake tu, hakuwapa watu wengine. Sasa wakaulizwa, tuambie, tumesikia huyu mtoto Zadi ni wa kwako mwenyewe, wa kumzaa mwenyewe, ilikuwa kuwaje ukawa unaishi naye bila ya kumjua? Wakati Samia anatoa stori kuhusiana na yule mtoto, mpaka namna baba yake mzazi alivyomleta huku mjini mwanzo kwa ajili ya kujifungua, kisha akagongwa na gari, ikaonekana kwamba siku 7 hajarudi, na aliporudi nyumbani akakuta watoto wamefariki. Alipoulizwa mume wake anaitwa nani, alipotaja jina mpaka la baba yake, ndipo mume wake Bi Hadia akastuka akasema, subhanallah, basi Zadi ni mtoto wa mdogo wangu. Kwa mume wake Bi Hadia alikuwa ndio kaka wa Shaibu, ambapo siku walipotoka hospitali Shaibu kwenda kuomba msaada ili aweze kuja kumtoa mke wake hospitali, akakuta kuna msiba wa dada yake amefariki. Na huyu Shaibu walikuwa hawana maelewano mazuri na kaka yake. Kwa Shaibu akawa ametoka kule, wakati anarudi hospitali mawazo kule kakuta msiba, dada yake amefariki, huku anataka pesa, mke wake hawezi kumtoa, ndo akajikuta anagongwa na gari. Lakini huyu kaka yake alishamwambia kwamba nikimalizana na mambo ya msiba nitakutafuta tu, tunafanyaje. Hakupata mawasiliano tena, akadharau.
Akajua ni kawaida mdogo wake ni kiburi, kwamba kaamua kudharau, hata kuja kumalizia msiba hakuja. Kwa hivyo akajua ndugu yake yuko salama, anaendelea na maisha yake, na ndio maana hata yeye hakuweza kutafuta kufanya juhudi yoyote. Leo Mungu anamkutanisha wakati huyu Zad ameshaondoka. Lakini mbaya kuliko yote, huyu mama Hadia ambaye ndio alileta wazo la kutaka mtoto kwenda kufanya biashara, mpaka akakubali Zadi afanye biashara, manake Zadi ni mtoto mume wake, manake Zadi ni mtoto wake. Zadi atamwita huyu ni mama yake mdogo. Kwa wamejikuta wote wanamdhuru mtoto wao bila ya kujua. Hii ndio athari ya roho mbaya, athari ya chuki pasina na maana yoyote. Lakini hizi ndio ndoto zao walizokuwa wakiziota kweli. Tusonge mbele tuone nini kinachoendelea zaidi. Naam. Kila siku kukawa na habari mpya tu kuhusiana na Zad. Yale mambo yalivyokuwa yakizuka na kuonekana kuna mambo mapya mapya, ndo yalikuwa yanazidi kumuumiza Samia mwenyewe. Samia alikuwa katika hali mbaya, maradhi yake akawa anafikia pabaya. Sasa ikafika kipindi mpaka Samia akawa anazimia kabisa, anakaa siku mbili, siku nzima amezimia. Samia ikawa hawezi kula, muda wote anataja Zad, Zad, mara anasema Shaibu, Shaibu, yani muda wote akikaa ni kama mtu aliyechanganyikiwa. Hali ikawa mbaya zaidi. Ndipo siku moja baba yake mdogo Zad, baba yake mkubwa Zad ambaye ni mume wa Bi Hadia akatoa wazo akasema, ili kumsaidia huyu bibie ni lazima tutafute madaktari ambao ni maspecialisti wa maradhi ya kisaikolojia. Wao ndo wanaweza wakamsaidia na kuangalia namna gani ataweza kutibiwa. Lakini kama hilo halitoshi, tumrudishe kijijini kwao kwa mama yake, kwa sababu mwenyewe aliwaeleza kwamba ana mama yake na mama yake alimkataza sana, na Yesu Allah kuja mjini alimuhusia sana wabakie kijijini. Lakini alieleza ndoto zake. Alisema, nilikuwa na ndoto ya kuishi maisha mazuri, nilikuwa na ndoto ya kuishi na mtu mwenye pesa, nilikuwa na ndoto ya kupata mafanikio. Kwa hiyo nilipoletewa mimi wazo la kuja mjini, sikuangalia kauli ya mama wala sikuangalia usia wake, niliziangalia ndoto zangu. Leo huzni ndo hatima ya ndoto yangu. Ndoto yangu inakwenda kumalizika katika hali kama hii ya kumdhuru mwanangu mwenyewe. Haya ni maneno alikuwa akiyakariri sana Bi Samia kila anapokuwa anapata nafasi. Wakaona wamchukue wampeleke mpaka kwa madaktari maspecialisti ili waweze kuwasaidia namna bora ya kuweza kutoka katika jambo ile. Waliingia katika hospitali ya Muhimbili, walikutana na madaktari wajuzi na wataalamu. Madaktari wale wakashauri wakasema, huyu aidha apelekwe hospitali za nje au kuna hospitali moja iko hapa Dar es Salaam inaitwa Regency. Akakutana na daktari mmoja pale bingwa wa mambo ya saikolojia anaitwa Nadia. Dada huyu amesaidia watu wengi sana. Pengine mkimuona yeye anaweza akamsaidia au akawashauri vinginevyo. Safari ikaanza ya bwana Kasim pamoja na ndugu zake, wakatoka kwa ajili ya kwenda Regency, kwenda angalau kwanza kumweka sawa, ili hata wakimrudisha kijijini basi iwe tayari kashakaa katika hali nzuri kabisa. Walifika hospitali ya Regency. Walipofika hospitali ya Regency walipokelewa na madaktari mbalimbali pale. Baada ya kujisainisha na kujiweka sawa, wakaambiwa daktari wetu wa maradhi ya kisaikolojia anafanya kazi hapa kwa siku maalum. Katika wiki anafanya kazi mara mbili. Anaingia siku ya Jumatano, anaingia na siku ya Jumatatu. Na siku waliompeleka wao ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Wakaambiwa ili mkutane na daktari huyu ni lazima musubiri mpaka Jumatatu ndiyo mtaonana naye. Lakini kwa sababu hali ya mgonjwa ilivyo, na alikwenda pale akiwa tayari presha iko juu, maanake alikuwa akipandwa na presha, inampanda presha mpaka macho yanamtoka. Wakasema kwa sababu yupo katika hali mbaya, tutampa kitanda cha kupumzika hapa, tutasubiri, mkiweza kumwacha mgonjwa wenu mpaka siku ya Jumatatu akutane na specialist wake, haina shida. Mkishindwa tunamtuliza leo, mtaondoka naye ili muende mkatulize kwanza, alafu mtarudi. Kwa sababu pesa kwa bwana Kasim halikuwa tatizo kubwa. Akasema tutamweka hapa mpaka siku ambayo daktari wake atapatikana, Tunaomba awe katika uangalizi mzuri sana. Akawa yuko pale amekaa hospitali. Si kwamba Nadia alikuwa haendi hospitali, kila siku alikuwa anahudhuria, lakini ili kufanya kazi ya kisaikolojia, maanake alikuwa ni specialist wa maradhi ya watoto na wanawake, lakini pia alikuwa ni daktari wa saikolojia. Kwa hivyo ili kufanya kazi ya kisaikolojia ndo alipangiwa afanye siku ya Jumatano na Ijumaa na Jumatatu, lakini siku zingine zote alikuwa anakwenda hospitali kama kawaida, anafanya shughuli zake. Kwa walipokuwa anakwenda pale hospitali hawakumwambia kama kuna mgonjwa yuko kadha wa kadhaa, ili wasimchanganye, wakamuacha ili siku yake ikifika aambiwe leo na wagonjwa watatu au leo na wagonjwa watano, utakutana nao, wanahitaji mawazo yako, wanahitaji saikolojia yako, ili wagonjwa hawa waweze kuwa sawasawa. Lakini bila ya kujua kama huyu Nadia ndiye anaishi sasa na huyu kijana Zad, wao hawakulijua hilo. Naam, kwa upande wa kina Nadia nako huku sasa, Nadia aliwasiliana na shekhe ambaye kwamba aje kumfanyia dua Zad, na shekhe mwenyewe alikuwa ni Shekhe ABALQAASIM. Alikuwa na tabia ya kwenda mahospitalini kwenda kuwafanyia dua wagonjwa, hasa wale watu ambao wagonjwa wao kwa mahospitalini hawajulikani wanaumwa nini, wanakaa tu kule, huwa wanamwambia shekhe, tunaomba uje hospitali kadhaa, kuna mgonjwa wetu uje kumfanyia dua. Na mashallah, shekhe alikuwa akifika maeneo hayo mara kadhaa, Mungu anamjibu, akimfanyia dua mgonjwa leo, kesho unakuta madaktari wanamruhusu, hata kama haikuwa katika ratiba zao za kuruhusiwa, kwa sababu tayari afya yake inarudi. Ilikuwa ni desturi yake. Sasa huyu Nadia alifahamiana naye ABALQAASIM katika utaratibu huo. Kwa hivyo akampigia simu akamwambia, nakuomba tafadhali ufike, kuna ndugu yangu nataka tumfanyie dua. ABALQAASIM alifunga safari, kwa sababu wote wanaishi Kigamboni. Alifunga safari mpaka nyumbani pale Kibugumo anakoishi Bwana Saidi. Aliingia akaonyeshwa kwamba mgonjwa wetu ni huyu. Akauliza, nipeni historia yake kidogo. Huyu mgonjwa amezaliwa hivi akiwa kipofu au ikoje? Kwa sababu Zad alihojiwa hojiwa na si mtoto wa kiivo. Zadi alieleza baadhi ya maisha alokuwa anaishi, alieleza vitu ambavyo anavyovipitia. Kwa ABALQAASIM haikuwa shida kuongea na Zad. Zad alimueleza kila kitu Sheikh ABALQAASIM, maisha yake mpaka pale alipofikia. ABALQAASIM akasema kwa mujibu wa jina lake, maanake alikuwa akiitwa Shaibu Shaibu. Akaanza kuzungumza kwa mujibu wa jina lake, akasema huyu ukichukua kwa jina lake la Shaibu Ibn Shaibu utapata herufi ya majina yake. Herufi katika majina yake haya zipo herufi 12, yani S1, H2, A3, I4, S1, H2, A3, I4, B5, U6, S tena zinarudi zile zile, kwa unapata zipo 12. Shaibu Shaibu, Shaibu ya kwanza 6, Shaibu ya pili 6, unapata 12. Kwa hii 12 ukijumlisha katikati, yani ukifanya moja jumlisha 2 unapata 3. Hizi ni katika kanuni za kitiba. Kama utaelewa zitakusaidia kujua first aid mtu wako unayezungumza naye anaumwa nini. Kama hutoelewa basi wewe utaziacha kama zilivyo. Akamwambia ukichukua moja ukijumlisha na 2 unapata 3. Mlango namba 1 unaashiria ni mambo ya kinyumbani, maanake huyu ana tatizo la kifamilia. Yaani kwenye familia yake ndipo kulipoanzia chokochoko za matatizo yake mpaka akafika hapo. Kwa huyu matatizo yake toka yuko mtoto sana kwenye kifamilia. Lakini namba 2, anayefanya ubaya kwa huyu mtoto ni mwanamke. Kuna mwanamke hapa, aidha mchawi au mwenye roho ngumu. Hii namba 2 ina presenti mwanamke ndo mwenye tatizo hilo. Lakini namba 3, kuna jini kaingia kati. Hapa kunaonekana kuna jini ambaye kwamba pia anacheza mchezo wa kumpa maradhi huyu mtoto. Tukichukua kwa jina la Shaibu Shaibu. Lakini tukichukua Zad tunapata jina hili Zadi ibn Qasim. Manake alipoitwa Zad akaitwa kwa jina la Qasim la baba yake mlezi. Tukichukua kwa jina la Zad ibn Qasim tunapata hizi herufi zinakuwa ziko 10, yani Z 1, A 2, A tena 3, D 4, K 5, A 6, S 7, S 8, I 9, M 10. Kwa hivyo 10 ukichukua moja kujumlisha 0 jawabu lake linakuja Moja. Inarudi namba moja kwamba ile tatizo lipo kifamilia zaidi. Kwa hivyo inawezekana huyo mchawi sasa ama huyo mwenye roho mbaya wa kike ambaye kasimama kwenye namba mbili, yaweza kuwa kabisa ni mtu wake wa karibu sana ndo anayefanya hayo. Kwa hivyo maana yake kwamba huyu mtoto anaugua maradhi alafu anayemtesa ni mtu wake wa karibu. Kumbuka histori ya Zad, anaumwa, alipitia wapi na wapi kujulikana mama yake ndo yule. Huku upande wa kina Sheikh Saidi, Mzee Saidi pamoja na Nadia halijulikani, wao hawajui, na wala Zadi mpaka muda huo hajui kama yule ni mama yake mzazi. Alikuwa anajua ni mama wa kambo ndo anayemtesa. Lakini Sheikh ABALQAASIM anavambua kitendawili hiki, anasema huyu anateswa na mtu wake wa karibu, tena wa damu kabisa, wa ndani. Sasa swali, kama mtu anayemtesa ni mtu wa karibu, ni nani na imekuwaje? Nadia akamwambia Sheikh, asante kwa maelezo yako, lakini sisi tuko hapa tunahitaji umfanyie dua huyu mtoto, ili mradi akienda kufanyiwa dawa basi aonekane angalau matatizo yake, au kama wewe utaweza tumfanyie dua ambapo itaweza kufungua macho yake. ABALQAASIM akamwambia uwezekano wa kufanya dua macho yake akafunguka upo, kwa sababu tayari hapa kuna mkono wa mtu. Huyu mtoto kaingiwa na jini. Jini huyu mara nyingi wanawaingia watu wanapokuwa na hasira sana, ndo anawaingia. Sijui hasira zilikuwa kwa mtoto au hasira zilikuwa kwa mama yake au kwa huyo samani, hakusema kwa mama yake. Nimesema kwa mama kwa sababu mimi naisimulia story naijua nini kinachoendelea. Alisema sijui kama hasira zilikuwa kwa mtoto au kwa huyo mwanamke ambaye tunamuona hapa kasimama anamfanyia ubaya huyo mtoto, lakini acha tufanye maombi ili Mwenyezi Mungu akafungue. Dua gani ambayo ABALQAASIM alisoma? Kisa hiki hakiko special sana kufundishana mambo ya madua haya vile vile, hakiko special sana kihivo. Kwa hivyo hayo tutakuta kwenye kisa kingine cha mganga na nafsi inayodhulumiwa, ndio tutasoma madua madua na madawa madawa huko. Lakini kisa hiki ili tukimalize vizuri, twende nacho kama kilivyo. ABALQAASIM alikaa chini akamfanyia dua Zad. Baada ya kumfanyia dua ile, usiku wake wa baada ya dua, Zadi kuna ndoto ambayo aliiota. Alirudi akamsimulia Nadia ambaye ndo alikuwa karibu naye, akamwambia nimeota nimekutana na mama yangu mzazi, nimekutana na mwanamke sehemu za baharini. Yule mwanamke alikuwa anaokota wadudu wale wa baharini wa pembeni, wale chaza sio wanaitwa nani, alikuwa anaokota wale. Lakini baadaye nilivyomsogelea mwanamke akaniambia chukua hii mwanangu. Nikamuuliza wewe ni mama yangu? Yule mwanamke akasema mimi ndo mama yako mwanangu, nisamee. Anasema Zad, hii ndo ndoto niliyoota usiku wa jana. Maana ABALQAASIM alimwambia ndoto yoyote atakayoota huyu akiwasimulia, naomba hiyo ndoto muniambie. Baada ya Nadia kusimuliwa ndoto ile na Zad, Nadia alimpigia simu ABALQAASIM na kumweleza ndoto ambayo Zadi aliiota. Baada ya kuipata ndoto kama ile, ABALQAASIM akamwambia katika hiyo nyumba yenu kuna kitu pia humo ndani kinacheza, na hicho kitu kinaonekana kitakuja kuleta hasara katika hiyo nyumba. Kwa pia sasa, kwa kumuingiza Zadi katika hiyo nyumba, inawezekana kuna tatizo lingine mmelivuta katika hiyo nyumba. Sasa mimi nachotaka kufanya, tuje tufanye maombi na kwa ajili ya nyumba yenu. Lakini Zadi inaonekana mbona anayefanya ubaya kama ni mama yake? Hapa mzee Saidi akamwambia mwanaye Nadia, umeona haya ndo nilokuwa siyataki. Hawa watu wanaofanya fanya dua, waganga waganga hawa hawakawii kukuambia mama yako mzazi ndo mchawi wako. Hawaoni mtu mwingine wa kumsingizia uchawi ni mama, wifi, dada. Kwa nini hawasingizii watu wengine? Nadia akasema namwamini sana Sheikh ABALQAASIM, ninaamini anachokisema anakijua. Nadia akatoa wazo akamwambia, baba, mimi nina wazo, kwa nini tusimchukue ABALQAASIM tukaishi naye hapa nyumbani kwa muda wote ambao kwamba tutakuwa tunapambana na huyu Zadi mpaka pale ambapo tutakapomalizana naye. Akauliza, je, hana familia huyo? Tutamchukuaje yeye? Alipomuuliza ABALQAASIM, wakati huo tunajua aliyotokea katika kisa kile cha ukipendwa na jini jiandae na haya, japo hakumalizwa, lakini wakati huo ABALQAASIM ilikuwa hali inamruhusu kwenda kukaa popote kwa ajili ya jambo lolote kufanya. Alijaribu kumshauri ABALQAASIM, alikataa sana swala hilo, lakini hakuwa na namna. Mwisho alikubaliana nao, akaenda pale nyumbani akakaa ndani ya wiki moja. Kila siku zikawa ni dua mpaka wale majini ambao walikuwa wanamfuata Zadi na kuja kumharibia Zadi. Ndoto mbalimbali alikuwa akiziota. Nimesema katika kisa hiki sio sehemu yetu ya kuzungumza vitu kama hivyo, lakini Zadi kuna ndoto ambazo alikuwa akiziota. ABALQAASIM akaona hizi ndio njia ya kuweza kumsaidia Zadi.
Hatimaye ABALQAASIM alikaa ndani ya wiki moja. Baada ya hapo akamwambia, sasa mpelekeni Zadi hospitali yoyote, nina imani Zadi atapata tiba inayostahiki. Wakamchukua wakampeleka hospitali moja iko maeneo ya Arusha inaitwa KCMC. Kama ni Arusha ni Kilimanjaro, lakini KCMC ndipo alipompeleka. Alipofika kule, madaktari wale wa macho walipokutana naye walisema kwamba macho ya Zadi yamejaa maji, kwa hiyo apewe vidonge vya kuweza kukausha maji na baadaye anaweza akapata natija ya kuweza kuona. Huwezi amini, alipewa vidonge vichache sana, hatimaye Zadi macho yake alirudi na akaweza kuona. Wakati huu wote Nadia anashughulika na Zadi. Nadia ana mgonjwa mwingine hospitali ambaye ana tatizo la kisaikolojia, lakini hawakumwekea wazi maisha yake. Nadia alikuwa akimtriti kisaikolojia yule mama ili arikave arudi katika hali yake. Hawakumwambia ukweli kwamba mama huyu anaumwa kwa tatizo gani. Nadia ndo anaishi na mtoto wao. Mwisho wa siku sasa Zadi akawa amepona maradhi yake na mambo yake yako sawasawa. Kwa sababu Zadi alivyopona akapelekwa shule. Shule aliyopelekwa alikuwa tayari Zadi ameshafika kuanza darasa la kwanza, lakini Zadi alikuwa na uwezo wa akili, alikuwa na genius, hivyo alipelekwa shule moja ambayo kwamba shule hii inatoa matokeo mazuri sana, iko maeneo ya Mbezi huko, akawa anasoma kule. Mara kadhaa alikuwa anatoka na Nadia asubuhi. Nadia anapokwenda kazini anamchukua kwenye gari, anampeleka Zadi shuleni, na baadaye Nadia huwa akimfuata Zadi kwa ajili ya kwenda naye nyumbani. Siku moja wakati Nadia amekwenda zake kumpeleka Zadi shuleni, Zadi akapata tatizo, tumbo likawa linamuuma sana shuleni. Daktari mwalimu wake akampigia simu Nadia kwamba anatakiwa akamchukue Zadi kwa sababu Zadi ipo katika hali mbaya, amepata maradhi ya ghafla. Nadia akamtuma dereva aende akamfate Zadi kwa sababu yeye alikuwa hajamaliza kazi zake pale hospitali. Akamwomba dereva akamfate Zadi ili Zadi aletwe pale hospitalini, alafu ye mwenyewe amtriti pale, akimaliza amchukue arudi naye nyumbani. Naam, dereva alikwenda kumchukua Zadi akamleta mpaka hospitali. Wakati Nadia yuko katika chumba anazungumza na mama yake Zadi ambaye ni mgonjwa, pamoja na mzee Kasim wako kule chumbani. Huku nje daktari anapiga simu anamwambia Nadia, tayari nimeshafika na ndugu yako yuko hapa nje. Bahati mbaya sana, wakati hawa wanaugua hawakueleza nini chanzo cha tatizo. Walisema mgonjwa wetu kapata tatizo la kisaikolojia. Waliogopa kutoa maelezo, pengine lingekuwa ni kosa lile, wangeshtakiwa. Kwa hivyo hawakusema chochote kinachohusiana. Ndipo Zadi akasema basi kama huyo yuko hapo nje anisubiri tu. Lakini baadaye Nadia akasema anisubiri hapo nje. Zadi kawa amekaa nje anamsubiri Nadia, akakaa kwenye ofisi ya Nadia anamsubiri, wakati Nadia yupo katika chumba cha mgonjwa anamhudumia. Nadia akaona unachukua muda mrefu na Zadi hajui kama amekula au la, na ameambiwa tumbo linamuuma. Ndipo Nadia akawaaga wale, akawaambia samani, kuna mdogo wangu amekuja anaumwa, kwa nataka kwenda kumhudumia kidogo, alafu nikimaliza nije kuendelea na nyinyi. Nadia akatoka. Lakini wakati Nadia anatoka kumfuata Zadi, akaonekana Samia kama aliyekumbwa na mshtuko fulani, alafu akasema Shaibu, Shaibu yuko hapa, Shaibu yuko hapa. Yaani kama kuna kitu kimemvaa, alafu anasema Shaibu nimemuona, nimemuona Shaibu yuko hapo nje, anaweweseka. Sasa wale wakajua ni wenge tu la maradhi ya kumtaja mwanaye. Anasema Shaibu, Shaibu, Shaibu ni nani? Hebu tutokee, Shaibu yuko wapi? Hayuko hapa. Wanampoza mara anamkaripia, anasema Shaibu yuko hapa jamani, niitieni daktari, anajua Shaibu alipo. Nadia amemalizana na Zadi kumwangalia na kumpa huduma ya kwanza, akamwacha kwenye ofisi yake. Kurudi ndani anamkuta huyu mama anahangaika, anasema Shaibu yuko hapa, Shaibu yuko hapa, jamani, Shaibu wangu, Shaibu wangu yuko wapi? Wewe daktari unajua Shaibu alipo? Anamng'ang'ania, anamkunja. Wakajua labda akili yake inaanza kuchanganyikiwa. Nadia akasema apigwe sindano ya kumtuliza kwanza na wasiwasi, hii stresi inapanda kichwani. Akapigwa sindano. Wakati anapigwa sindano analala huku anasema Shaibu, Shaibu, Shaibu. Akazima moto, akapitiwa na usingizi. Nadia akatoka akamchukua Zadi, wakarudi nyumbani. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, Usiache kufuatilia katika chaneli yetu hii, utajifunza vitu vizuri na vingi sana kupitia hapa. Tafadhali naomba usubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata matukio haya na mengine mengi kabisa. Lakini vile vile asanteni kwa nyote ambao tayari mmekwisha subscribe na mmekuwa wanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Niwaambie hamtojutia kwa kuweza kuweko hapa, kwa sababu kuna mambo mazuri na matamu yanaendelea katika chaneli yetu hii. Lakini vile vile naomba niwaalike siku ya Jumapili na Jumatano katika kituo chetu cha ABALQAASIM Dua Center kilichoko Mbagala Kipati. Huwa tunafanya dua kubwa pale. Siku ya Jumapili ni dua za kusachi maradhi, dua za kuomba riski. Siku ya Jumatano dua za kuomba riski. Siku ya Jumapili ni dua za kusachi maradhi mbalimbali. Lakini sikukuu hii ya Idi, Idi al-Udhiya, Idi al-Hajj, tumeandaa tukio kubwa na ABALQAASIM Dua Center, tukio la kuchinja wanyama mbalimbali. Aidha tutaangusha ng'ombe pale au tutachinja mbuzi na kondoo. Wanyama hawa watakaokuwa wamechangia sadaka zao, kama wapo Dar es Salaam, watakuja kuchukua nyama kwa sababu tutakuwa na majina yao na wao watakwenda kutumia, na nyama nyingine tutaitoa kwa ajili ya kuwapelekea maskini na mayatima wetu wale, kama tunavyojua katika kituo chetu. Na mimi safari nawaomba mayatima tuwahudumie ndugu zangu, kwa sababu mayatima hawa wanahitaji kuvalishwa nguo, wanahitaji kuhudumiwa, wanahitaji huduma nyingi sana. Sikukuu inakuja hii, watoto hawa watajisikia unyonge. Kwa hivyo nawaomba nitumie fursa hii, toeni sadaka zenu kama baadhi ya watu ambao tayari wameshafanya hivyo. Namba ambazo unaweza ukatumia sadaka yako ni hizi hapa, ni 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hii ni namba ambayo unaweza ukazitumia hizo sadaka yako, ndio chochote ulichojaliwa. Wewe sema hiki nawatolea mayatima, hiki natoa kwa ajili ya kuchinja, tia azima ya kuchinja. Na unapochinja faraja yake ni ipi? Ni kwamba kwanza umejiondolea dhambi, Mungu anakufutia dhambi zilizotangulia na zinazokuja kwa mwaka mzima. Lakini kama hilo halitoshi, unapochinja unajiwekea hirzi, unajiwekea kinga mabalaa ambayo ulikadiriwa pengine ya kufike. Kuna watu leo wameandikiwa hapa, kuna watu watakuwa ni vilema watarajiwa, kuna watu watakuwa vipofu kama kina Zadi pengine, faliyadhu billahi min dhalika. Kuna watu watakuja kupata hasara kwenye mabiashara yao, kuna watu watakuja kupata hasara kwenye majumba yao, kuna watu watakuja kupoteza watoto wao, kuna watu watakuja kuibiwa, kuna watu, alimradi kila mtu ameandikiwa vile ambalo balaa litakuja kumfika. Lakini ukichinja kwa nia ya dhati, unajiwekea hifadhi na hakuna balaa litakalokugusa, na Mungu atakuwekea kinga kwenye maisha yako. Ndio maana tunawaambia watu watoe ili tuchinje kwa pamoja siku hiyo. ABALQAASIM Dua Center tumeamua kupokea. Kwa hivyo sadaka yako utaituma katika namba hiyo. Ama wale walioko Kenya, namba ya kutumia ni 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Tuma sadaka yako huko wewe ulioko Kenya, na wewe tabaruku kama walivyotabaruku wengine. Tayari kuna mtu mmoja yuko Saudia ameshatuma kupitia namba ya Kenya, kuna mwingine naye yuko Kenya ameshatuma sadaka yake, kuna mmoja ametuahidi kwamba mimi nitanunua mbuzi wawili pamoja na familia yangu, kuna mwingine naye ameahidi kwamba na mimi zikikaribia nitafanya. Basi shime alaikum, tufanye ili Mwenyezi Mungu akatunusuru sisi na vizazi vyetu tusiingie katika mabalaa mbalimbali. Na washukuru wote kwa kuweza kunisikiliza na kuwa pamoja na mimi. Ama wale wanaohitaji dawa, dawa bado zipo, miti saba mujarrab, Khaizarani na Annabati. Hizi dawa kama tunavyojua ni dawa ambazo tunazinadi kila siku, kwa sababu ni dawa ambazo zinafanya kazi kubwa mno kuliko tunavyofikiria, na watu wengi wameziagizia na watu wengi zimewasaidia. Miti saba mujarrab kwa ajili ya tumboni kwako, kama vile kuna vitu vinatembea tembea, ama ukiingia katika ada yako unapata maumivu makali sana, mwingine hapati ladha katika tendo, mambo kama hayo, hujapata mtoto muda mrefu, tumia miti saba mujarrab. Lakini kuna watu ambao wamefanyiwa dua, baada ya kufanyiwa dua wakajikuta kwamba mashetani yanakufa katika miili yao, ama uchawi unakufa katika miili yao, hautoki nje. Miti saba mujarrab itaweza kuflashi na kutoa kabisa. Maana ukishafanyiwa dua za namna hiyo unajikuta upandishi tena, ndoto mbaya huoti tena, lakini we huwezi kuchanganya kwenye afya yako. Kila siku we ni mgonjwa, ni nini? Kumbe jini limefia ndani ya tumbo, kumbe uchawi umefia ndani ya mwili wako. Unapotumia miti saba mujarrab, Mungu anakusaidia, hilo tatizo linaondoka. Lakini kuna dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ambayo itakufanya wewe kuondolee manuksi, kusafishe na kufanya mambo yako yakaweza kushine. Kama hilo halitoshi, Annabati Munawwara pia ni dawa ambayo inatibia maumivu ya viungo, kichwa, mgongo, kiuno, inaweza kusaidia sana. Lakini iko dawa inaitwa Khaizarani. Hii ni dawa ambayo ya unga ya kuchoma, ni fusho. Utachoma ndani ya chumba chako, ndani ya duka lako, ndani ya ofisi yako, ama utatia katika ndoo ya maji utakwenda kukogea. Ni dawa nzuri ambayo pia inafuta chare za kichawi. Kwa hivyo haya yote kama mnayahitaji, basi utapiga namba 0712 440 900, 0712 440 900. Utatumiwa popote ulipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa wale walioko Kigamboni na maeneo kama hayo wanazihitaji hizi dawa, utapiga 0687 20 50 10, 0687 20 50 10. Ama kwa wale ambao kwamba wako Zanzibar, Unguja na Pemba, utapiga namba 0779 78 13 28, 0779 78 13 28. Hizo ndo namba ambazo wewe ukihitaji dawa tu utawasiliana kwa namba hizo na utatumiwa dawa popote pale. Ama unahitaji kutoa sadaka yako ni 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Na kushukuruni sana wote ambao kwamba tumekuwa pamoja katika kufuatilia kisa hiki na vingine vingi, lakini tutakuja kuona hatima ya ndoto ya huyu Bi Samia, hatima ya ndoto ya huyu Zadi na hatima ya ndoto ya kila mmoja alioshiriki katika kisa hiki, hatima yao ilikuwaje. Kumbuka umetoka kusikiliza kisa kinaitwa Huzni, Khatima ya Ndoto Yangu. Msimuliaji wako ni mimi Shekhe ABALQAASIM. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.